Hadi leo inasemekana kwamba moja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz haji kuwasahau kabisa, lakini wanawake ambao Diamond Platnumz anawapenda kwa moyo wote, basi moja kwa moja huwezi kumsahau Hamisa Mobeto. Inasemekana kwamba Hamisa Mobeto ni mwanamke pekee ambaye amemweza Diamond Platnumz kweli kweli, na leo hii Hamisa yeye akiamua kurudi kwa Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz atampokea kwa mikono miwili kabisa. Lakini ndo hivyo, Hamisa ni mwanamke mwenye msimamo kweli kweli, kwa sababu anajua kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz haimuhitaji. Ndio maana na yeye pia Hamisa ameamua kumove on. Sasa hivi Hamisa ni mke wa mtu na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz bado moyo wake na mawazo yake yote yapo kwa Hamisa Mobeto. Sasa hatujajua, labda pengine ni utundu au kuna mambo ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa anapata kwa Hamisa na imekuwa ni ngumu kupata kwa Zuchu au kwa Zari au Tanasha Donna, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz muda wote anamuwaza Hamisa Mobeto na huwa anatamani kumrudia Hamisa Mobeto, lakini inakuwa ngumu kutokana na situation iliyopo kwa sasa. Asabana, leo ni siku ya Alhamis na leo ni TBT. Tunarudisha nyuma kabisa matukio na mambo mbalimbali ambayo yalitokea siku za nyuma. Kuna hapa picha ambayo inasambaa sana siku za leo, lakini hii hapa ni picha ambayo ilipigwa miaka 7 iliyopita. Hapa namaanisha 2018 tarehe 16 mwezi wa 4. Hiki kipindi msanii Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini kwa sababu alikuwa anampenda sana Hamisa Mobeto, msanii Diamond Platnumz akamtoroka Zari na moja kwa moja akaenda hotelini akaanza kujirekodi video akiwa na Hamisa Mobeto chumbani. Sasa hii video inasemekana kwamba pia ni video ambayo ilisababisha kwamba Zari akose kabisa imani na Diamond Platnumz, na Zari akatambua kabisa kwamba yeye hapendwi na Diamond Platnumz na moyo wa Diamond Platnumz upo kwa Hamisa Mobeto. Utaona vizuri kabisa hapa video namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa na enjoy na anacheka vizuri kabisa na Hamisa Mobeto chumbani, na watu wengi wanasema kwamba familia ya Diamond Platnumz ingemkubalia Hamisa, basi hii hapa ni kapo ambayo ilikuwa inaendana kweli kweli, lakini pia ilikuwa ni kapo ambayo inapendana haswa. Utaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa na furaha alipokuwa na Hamisa Mobeto. Hii tofauti kabisa na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz alikuwa nao. Bana, tazama vizuri hapa video. Kwa wote ambao hamkuitazama vizuri, basi leo ndo muda sahihi kabisa kukumbushia jambo hili ambalo lilitokea miaka 7 iliyopita. Andika komenti yako hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa.